We need to ona two goals tumezipata kwenye transition. Tumewapa hiyo nafasi ya wao kuwa na room kubwa ya kuplay football, then sisi tufanye transition kwa sababu tunajua wao transition in attack to defend kwao sio nzuri. So hicho ndio kitu ambacho tumekistudy na tumeona kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka out na kuweza kukitumia.
Kocha, tunaweza tukasema kama safu ya ushambuliaji ya Simba hii leo ilikuwa butu?
Hapana, no, ukiongea hivyo, hii ni Simba ambayo imetoka kushinda goli 6. So ukisema butu unamaanisha nini sasa? So sijaelewa. Ukisema hivyo sijui kama unamaanisha nini, sijaelewa.
Kocha, kiwango cha Mbangula unakizungumziaje?
Umeonekana.
Samson Mbangula goli 2 leo, anafikisha goli 7 kwenye msimamo wa wafungaji.
Yeah, I think kama nilivyosema kuna development kubwa sana kwenye kila department, sio kwake tu Mbangula. Jaribu kuangalia mechi na mechi, tunajaribu kuangalia kudevelop kila department kwa maana ya watu wa mbele, watu wa nyuma pamoja na timu yote. Nipongeze kwake kwa mwendelezo mzuri, naamini tunaweza tukafikia goals, lakini it's not easy, lazima tujiconcentrate na kujua nini ambacho tunacho tunapomaliza mechi kama hii, kujiangalia kuna mazuri ambayo anafanya tunapaswa kuyaendeleza na kuna yale ambayo sio mazuri kuweza kuyaweka yawe vizuri zaidi.
Kocha, baada ya kupata goli kipindi cha kwanza mwishoni, nini ambacho ulienda kuambia wachezaji wako kipindi cha pili kwa kuja na mpango mwingine mkapata bao la pili?
I think unavyocheza na timu kubwa kama goal, ujue second half wanavyokuja hawatacheza kwao tena, watataka wacheze kwenye half yako. Now we need to behind the ball tuwe compact solid ili